Nimesikia Raila anakuja Friday, ndio nishakuja na maya yangu ya Friday ya kazi. Mimi pia nitaanza na Mackenzie. Mackenzie hana makosa. Wenye wako na makosa ni wenye walikuwa kwa hiyo kanisa. Kwanza mimi nataka sisi kama raia, hawa jamaa wapone. Wakishapona watuletee viboko. Hawa jamaa wachap. Unaona mtu anakufa. Mmoja anakufa unaangalia tu. Mwingine bado anakufa unaangalia tu. Bado unasema ni pastor. Hapa hakuna pastor. Hapa kuna cha pastor. Huyo pastor hana makosa. Pastor hana makosa. Nani Nuru Okanga. Umesema mambo ya Ezekiel. Ezekiel wachana nayo kabisa.
Ameshiba saa hii.
Ezekiel wachana nayo kabisa.
Ameshibwa.
So hapa Kenya ukifanya makosa kidogo unashikwa. Ukifanya makosa kubwa usiku. Ukiua mtu mmoja utashikwa. Ukiua watu zaidi 10 hautashikwa. So serikali ya William Samoei Ruto na Gachagua wenye wako na wamefanya makosa tudogo tudogo au ndio nashikwa. Saa hii mtu akikosa usimpige kidogo, mpige kabisa. Ama mkate sikio. Hautashikwa, lakini ukimpiga mdo utashikwa. Mimi nashangaa, mimi nilisema tu ati koti ya Gachagua ni kubwa. Na kweli koti ya Gachagua ni kubwa. Nikashikwa. Nikatoka na 20,000. Na nimeshangaa mtu ameua watu 100 na anatoka na 10,000. Swali, serikali ya William Samoei Ruto. Swali. Na leo nimeona watu wa Jubilee wameenda tao. Ya kwanza mjui maandamano. Na watu wa Jubilee mwache kucheza na sisi. Watu wa Jubilee mwache kucheza na sisi. Mtu aibe ng'ombe yako na anakamua na bora anakutusi. Raila Amolo Odinga, tupe nafasi tu deal na watu wa Jubilee. Baba, tupe nafasi. Watu wenye wako Jubilee na, ni Jeremiah Kioni tu ndiye anaongea. Wengine wote wamenyamaza. Jeremiah Kioni huyo ndio mwanaume Jubilee. Wote wenye baki ni wamama. Na bado leo nimeona ati baki wenye walikuwa Raila Amolo Odinga saa zingine kuaga na bunduki.